Tumekutana mahali hapa siku ya leo ikiwa ni mwendelezo wa mikutano ambayo tunafanya kila mwaka kwa ajili ya kukutanisha wataalamu wote wanaofanya kazi za maabara, ziwe ni za watu za kwa ajili ya binadamu, maabara kwa ajili ya wanyamapori na maabara kwa ajili ya wanyama wafugwao. Kwa hiyo tunapokutana mahali hapa tunazungumza mambo ambayo tumeyapitia au kazi ambazo tumezifanya. Je, tunakutana na changamoto gani? Namna gani tunaweza tukasaidiana? Lakini sisi watu wa maabara tunaunganishwa na deski la Afya Moja. Afya Moja ni deski ambalo linashughulikia magonjwa ya binadamu na magonjwa ya mifugo pamoja na magonjwa ya wanyamapori. Yaani tunapokutana pamoja tunapeana mawazo namna gani tunaweza tukashirikiana kwa vitendea kazi tulivyo navyo kwa ajili ya magonjwa ambayo yanatokea, mengine ni kwa mlipuko. Tunajua kabisa kwamba asilimia karibu 60 ya magonjwa yaliyoko kwa binadamu yameambukizwa au kutoka kwa wanyamapori au kutoka kwa wanyama tunaowafuga sisi wenyewe. Kwa hiyo tunapokutana watu wa maabara tunatiana moyo na kuelezana namna gani tunaweza kutumia mbinu mbalimbali ili tuweze kutambua magonjwa kwa wepesi na kwa haraka kabla hayajaleta madhara makubwa. Kwa hiyo mkutano wetu hapa unao watu kutoka nchi za nje, kwa mfano tunao wanaotusaidia katika vifaa mbalimbali na kutufundisha teknoloji mbalimbali kutoka Finland na kutoka USA. Kwa hiyo tunapokutana nao wanaelewa ni vifaa gani ambavyo tunahitaji, ni teknoloji ipi tunahitaji kuiinua, lakini pia ni maabara zipi ambazo hazina uwezo wa kuweza kufanya utambuzi na uchunguzi wa magonjwa ili hatimaye waweze kutusaidia. Lakini na serikali kwa kweli imekuwa ikifanya kazi kubwa sana kwa ajili ya hizi maabara zetu za binadamu pamoja na za wanyama. Tumekuwa tukisaidiwa na serikali kupata vitendanishi, kupata vitendea kazi na hata elimu. Kwa hiyo maabara zetu zimekaa vizuri. Kwa miaka ya hivi karibuni maabara zetu zina uwezo wa kutambua magonjwa yote. Magonjwa yote ambayo yanawapata binadamu na magonjwa yote yanayopata mifugo. Zamani tulikuwa tunapeleka sampuli South Africa, tulikuwa tunapeleka sampuli Kenya. Lakini kwa sasa hivi serikali imepambana kiume, imehakikisha kabisa kwamba maabara tulizonazo, tuna maabara za rufaa ambazo zinaweza kufanya utambuzi wa magonjwa yote. Kiukweli kabisa kutambua haya magonjwa ni gharama kubwa sana. Inahitaji vifaa vingi, inahitaji madawa mengi kuweza kutambua yale magonjwa yaliyoko. Kwa hiyo tukikutana na watu ambao wanaipenda nchi yetu na kutusaidia kama walivyokuja, wanasaidiana na serikali kuweza kutuletea vifaa kama PCR machines, na ndizo ambazo tunazihitaji kwa ajili ya confirmation ya magonjwa. Unaweza ukaona ugonjwa kwenye microscope, lakini haukuthibitishi asilimia 100 kwamba ndio huo ugonjwa ambao umeona. Lakini tunavyopeleka katika level ya juu zaidi, teknolojia ya juu zaidi ya kutumia PCR machine, tuna uwezo kabisa wa kujua kabisa kwamba utambuzi wa ugonjwa huu ni huu, na tunaweza tukaupatia tiba halisi kwa wakati.